Kwa Baba na la Mwana.
Mu ngero ezo mu linnya lya Taata n'ery'Omwana.
Yesu yeye mwenyewe ndio mwana.
Yesu ye mwennyini ye mwana.
Hakuna tena mwana mwingine mwenye atakuyaka ama mwenye tunangojelea.
Teri mwana mulala alijja oba gwe tulindiridde.
Haleluya. Ukisoma mzuri Biblia ndani ya ile kitabu ya Mathayo 3:16 na mstari wake wa 17, na unasoma pia Luka
Bw'osoma bulungi Bayibuli mu Matayo 3:10, Matayo 3, bw'osoma Luka 3:22 ekakasa nti Yesu bwe yali agenda okubatizibwa,
2, iko inashuhudia wazi Yesu wakati anaenda batiziwa. Haleluya. Biblia inasema kwamba mbingu zilifunguka na pale pale sauti ikasikilika kutoka mbinguni na iko inashuhudia kwamba huyu ndiye nani wangu mpendwa, nami ninafanya nini?
Bayibuli etugamba nti obwengula bweggula, mu kaseera k'eddoboozi ne liwulikika okuva mu bwengula nga lijjulira nti ono ye mwana wange omwagalwa, ate nze ngamba nsanyusibwa naye.
Ninapendezwa naye. Sasa kama mtu ukibatizwa kwa jina la mtu mwenyewe Mungu anapendezwa naye,
Bw'obatizibwa mu linnya ery'omuntu Katonda gw'asanyusibwa, oyo asanyusa Katonda.
wewe ungali na ya kusema yenyewe utakontredire pale. Haleluya. Mwana ambaye Biblia ama Yesu alikuwa anazungumzia alikuwa ni yeye mwenyewe tu.
Omwana Yesu bwe yali ayogerako yali ye mwennyini.
Haleluya. Shida yenyewe kunatusumbua ni kuelewa fumbo zenye ziko ndani ya Biblia.
Ekitusumbuwa obuzibu kwe kutegeera Proverbs oba engero Katonda Yesu ze yakozesa,
Haleluya. Kwa sababu ilibidi fumbo zifumbuliwe.
kuba engero ezo zaalina okuvvuunulwa mu linnya ly'Omwana, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu.
Sasa ile kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ilikuwa ingali fumbo. Inafaa ile fumbo ifumbuliwe tujue kweli Baba njo nani, Mwana njo nani, Roho Mtakatifu njo nani.
Ebyo engero ezo zaalina okuvvuunulwa tumanye Taata y'ani, Omwana y'ani n'Omwoyo Omutukuvu.
Haleluya. Sasa na pale pale, e Bwana, tunahitajika tu tukubatize ndani ya ile jina hii.
Awo wennyini twetaaga tukubatize mu linnya eryo limu eryange.
Haleluya. Usifikiri kama niko narudilia hapa tu bure.
Tolowooza nti mbiddiramu bwereere.
Mimi najua kwa kisi yao yabatiziwa na ungali najipatia mareson ule pastere yangu maana ke ule alinibatizaka pale kusepake, unaona pale tena nikabatiziwa hapa.
Nkimanyi nti tonnaba kubatizibwa, ng'okyewa ensonga zo. Oyo pasita yambatiza wali ku Sepake, nenziramu ne mbatizibwa ne wano eno.
Nibatiziwaka na nani naye?
Wabatizibwa n'ani ate mu ngeri ki?
Haleluya. Amina.
Amiina.
Sasa Yesu,
Olwo Yesu, eddoboozi lino
hii sauti haikukomeaka tu pale kusema mara moja inaishia pale, hapana.
teryakoma awo,
Lakini hii sauti ya kwamba wewe ndiye mwana wangu iliendelea kusikilika sana.
naye eddoboozi eryo lyennyini nti ye ggwe omwana wange lyagenda maaso n'okuwulikika.
Na ukisoma Biblia kule chini, Yesu wakati alishuka na wanafunzi wake kwenye mlima, wako wanaomba, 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 wanaomba.
Ate bw'osoma Bayibuli wansi wano, Yesu bwe yakka n'abayigirizwa be ku lusozi, olwo nga basaba, nga basaba, nga basaba.
Biblia inasema sauti ile ilisilikanaka tena.
Bayibuli egamba nti eddoboozi lino twaliwulirako nate
Haleluya. Na iko nashuhudia kwamba huyu ndiye mwana wangu nini mpendwa, na mimi nafanya nini?
nga lijjulira nti ono ye mwana wange omwagalwa ansanyusa.
Na pale kukaongezeka ingine sauti inasema mumusikilize yeye.
Eddoboozi ne liddamu nti mumuwulirize.
Ai, leo bapasteri ya hii dunia
Leero bapasita mu nsi wano
biko banasikiliza teolojia yenye balisomaka, lakini habiko tena kwa kusikiliza ule Yesu.
bawuliriza theory gwe baasoma, naye tebakyawuliriza Yesu.
Haleluya. Na kwa mwisho wakati iko na kufundisha, anakufundisha selon théorie théologique, na anakufuta, anakumaîtriser selon théologie.
Ate waba akusomesa, akusomesa okusinziira ku ssomo eryo,
Lakini ndani ya Mungu hatutakukusanya selon théologie, lakini tutakukusanya kulingana na Mungu.
n'akugamba, n'akusangula, n'akutwala okusinziira ku teologi oba okusoma. Naye wano tugenda soma okusinziira ne Katonda, kubanga yagamba oyo be yampa
Maana Yesu alisema, wale wenyewe ulinipa niliwalinda. Kwa nini? Niliwachunga kwa jina lako.
nabakuuma mu linnya lyo.
Haleluya. Hakuchunga kondoo za Bwana kulingana na akili ya teolojia, pana, lakini alilinda kondoo kulingana na jina la nani?
Teyakuuma ndiga za Katonda okusinziira n'amagezi g'abasomi, naye yakuuma endiga okusinziira n'ekigambo ekya Mukama.
La Mungu. Ukisoma ile Yohane 17, Yesu kinashuhudia, hawa wenyewe ulinipa, niliwalinda kwa jina lako.
Bw'osoma Yokaana, bano be wampa nabakuuma mu linnya lyo.
Haleluya. Na tena tukirudia kwa ile jina lenye Yesu tunasema, maana yake tena alilinda ile kondoo tu kwa jina lake yeye nani?
Bwe tudda mu linnya eryo Yesu lye yali ayogerako,
Yeye Yesu.
endiga nga yazikuuma mu
Sasa Pata na unaweza kuwa unarudia nyuma, lakini tafuta utembee selo ile sauti yenyewe kunasikika kwamba tusikilize nani?
Oyinza obutalifuna, onodda emabega, naye noonya okutambula okusinziira n'eddoboozi eryo eryogera nti tunaawuliriza oyo Yesu.
Huyu Yesu Kristo. Haleluya. Eske kwenye huko huko unamsikiliza?
Awo oli omuwulira?
Bakikwambia kwamba asema Bwana wako ile mlima mkubwa na hautaweza kupita, lakini ingekuwa mzuri umusikilize.
Bwe bagamba nti ayogera Mukama, olaba olusozi lw'otasobola kuyita, naye kyandibadde kirungi owulire.
Na ukisoma ndani ya kitabu ya Mathayo 17 na mstari wa Mathayo 17 na mstari wa 4
Bw'osoma mu Matayo 17 olunyiriri olwokuna paka 5, nga wabajjulira
mpaka 5, iko nashuhudia ile kitu. Na Petro wa pili sura yake ya kwanza na mstari wa 17.
Petero wakubiri, Peter, Second Peter olusooka 17, Second Peter 1:17.
Petro wakati naliyomalizaka kusikia ile sauti ilipoteaka, lakini wakati alijazwa na Roho, ile esprit tena ikarudia mpaka akaandika hii neno, akasema tulisikia sauti kule ikinazungumza kwamba tumusikilize huyu mwana wa Mungu mpendwa, ambaye Mungu anafanya nini?
Bwe yamala owulira eddoboozi eryo lyabula, naye bwe yajjuzwako omwoyo, omwoyo guno ne gukomawo, n'alyoka awandiika ekigambo kino, n'agamba twawulira eddoboozi nga ligamba nti tumuwulirize omwana wa Katonda omwagalwa, Katonda gwakola ki?
Anapendezwa naye. Wengi wako ni wana wa Mungu wapendwa, lakini Mungu hapendezwi nao.
Gwasanyusa. Abalala baana ba Katonda abaagalwa, naye nga ebikolwa byabwe Katonda tabisanyukira.
Haleluya. Wengi wameitwa kuwa watumishi wa Mungu na Mungu amewachagua, lakini ndani ya parcours ya kwenda kukutanana na ile perfection wakapoteza destin yao, na Mungu akakata ile neno mpendwa wangu.
Bangi bayitiddwa abaweereza nga Katonda yabalonda, naye nga mu kusisinkana ne batuuka ne bava ku bweyogerero, Katonda n'aggyawo ekigambo ekyo abaagalwa, ne basigala abaweereza abali awo.
Haleluya. Na wakabakia watumishi vifukufuku, ebiwowolo. Amina. Unajua fukufuku ya nyama
Omanyi ebiwoowoolo by'ensolo,
unakuwa na kiluma, unaanza akili unakosa kama iko kimatela ama iko kinini.
obeera okiruma ng'ogamba oba pamba oba
Haleluya. Ndio vile watumishi vile bachaka bakia hana amo tena kanyama ameshaka kwa kifukufuku.
abaweereza abalala baasigala batyo. Takyalimu kabuntu, yasigala kubeera kiwoowolo.
Haleluya. Amina. Na Wakristo wengi Mungu alipendezwa nao depuis zamani, lakini mparcours yao ya deliverance na ya perfection wakapoteza ile zamani, nao wakakuwa viwoolo.
Ate Abakristo bangi Katonda kugamba babadde babasanyusa, naye mu kutambula ne bituuka ne babuza omuwendo ogwo, nabo ne bafuuka ebiwoowoolo.
Bwana Mungu akusaidie usikuwe chiwowolo.
Katonda akuyambe oleme kubeera.
Amina. Lazima tukue wana wa Mungu, na baada ya Mungu kama akituangalia aseme voila, mtoto wangu mwenyewe napendezwa naye.
Tulina okuba abaana ba Katonda. Ate Katonda bw'atulaba agambe nti omwana wange gwe ansanyusa.
Ukisoma ndani ya ile Yobu sura yake ya kwanza, huku nasikia Mungu iko najitapia Ayubu.
Bw'osoma mu Yobu asooka essuula esooka, olaba nga Katonda awaana Yobu.
Haleluya.
Yobu emu.
Ni kusema Yobu alikuwa sheri wa Mungu mpaka Mungu iko napiga kifua anasema hakuna.
Yobu yali mwagalwa wa Katonda, nga Katonda amwekubira ekifuba
Haleluya. Hakuna mtu katika ulimwengu mzima ambaye anaweza karibia ukamilifu yenyewe iko ndani ya nani?
agamba teri muntu mu nsi yonna ayinza okusemberera ku bwesimbu Yobu bw'alina.
Ya Yobu. Eske Mungu akishuka saa hii anaweza kujitapia wewe kweli?
Katonda bw'ajja essaawa zino asobola okwenyumirizaamu.
Acha kulala, ujiulize njoo.
Teweebaka, weebuuze.
Haleluya. Ukisema juu ya Roho pale hakuna ya kusema.
Bwe twogera ku mutima awo tetuba na kyakwogera kingi.
Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo yeye mwenyewe.
Omwoyo Mutukuvu ye Yesu mwennyini.
Ukisoma Yohane 14:18
Bw'osoma Yokaana 14:18,
8 na unatambuka unaenda ku 28, utakuta Yesu yeye peke iko nashuhudia, anasema nini?
obuuke odde ku 28, olaba nga Yesu ajulira
Nitarudi kwenu.
nti nadda gye muli.
Haleluya. Pale kuna ahadi juu ya Roho Mtakatifu.
Awo waliwo ekyawandiikibwa ku Mwoyo Mutukuvu. Bwe nnaagenda,
Nitakapoenda sitawa. Mama, tusomee kwanza ile
Yokaana
Yohana
18.
18,
14:18 inasema, sitawaacha ninyi
sigenda baleka mwekka
Aha.
yatima, nitakuja kwenu.
nga nadda gye muli.
Aha.
19.
10
Acha tu pale mama. Sitawaacha ninyi nini?
Sigenda kubaleka bamulekwa,
Mayatima. Nitafanya nini? Nitakuja.
Juu ya kukia komboa, ya pili atakuja kama Saint-Esprit, ya tatu atakuja kukia kukomboa nini?
Ogwasooka yajja okununula, n'ajja ng'Omwoyo Omutukuvu. Ogwokusatu anaajja okukola ki? Okunona ekkanisa.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana
Mukama akuwe nnyo omukisa,
na akupatie kuelewa.
akuwe n'okutegeera.
Ile siku tukaongea juu ya kubatizwa ndani ya maji,
Lwe twayogera ku kubatiza mu mazzi,
ndio kwenye tulifungia hapo.
awo we twakoma.
Tukaona habari ya kubatizwa ya depuis kubatiziwa kwa Bahari Nyekundu na wakabatiziwa tena kuile Yordani.
Ne tulaba kubatiza mu Red Sea ne Yorodaani oba Jordan.
Sasa tukasema kwamba kulingana na kitabu ya Zakaria 13, Biblia kunashuhudia kwamba chemchemi ya maji itatoka kwenye kiti cha Daudi na itateremkia mataifa kwa ajili ya kuwasafisha na kuwatakasa.
Ne tugamba nti kusinziira ne ku kitabo kya Zakaliya 13, ensibuko y'amazzi enaavanga ku ntebe eya Dawudi ekulukute eri amawanga okubatukuza n'okubanaaza.
Haleluya. Tukasema kwamba Yesu Kristo yeye ni maji itelemukayo ili kuendea watu wote na mataifa, makabila, lugha na rangi, ili tupate kuondolewa la dhambi zetu na tupate kukubaliwa na Mungu.
Ne tugamba Yesu y'amazzi agakulukuta okujja eri amawanga gonna, ekabira, langi zonna, tusobole okuggyibwako ekibi tukkirizibwe ne Katonda.
Haleluya. Tukasema kwamba faux et archi faux ubatizo ya ndani ya visima vyenye vilichimbiwa na objectif, hata kama walikichimba kusema ndio kya kubatizia, ni bongo akistahili.
Ne tugamba nti okubatiza kw'enzizi ezo ezaasimibwa olw'ekigendererwa tekisaanidde,
Amina.
Amen.
enzizi ezaasimibwa.
Bakikubatiza ndani ya piscine ya kunawia ile maswimming pool, ni faux et archi faux, balikukosea.
Bwe bakubatiza mu ppuulu kya bwereere,
Na kama utaangalia mzuri, utakeka shtukio ushabatiziwa hata mara disi juu ya kukosa nini?
baakuyisa bubi. Bw'otalabe bulungi ojja kusangibwa nga bakubatiza emirundi nga 10
Haleluya.
Amen.
olw'obutategeera.
Na Yesu kinasema, Biblia kunashuhudia taifa langu banapotea juu ya nini?
Yesu agamba nti amawanga oba babuze olw'okukola ki? Olw'obutamanya.
Ulibatizwa Mkatoliki, unaenda Museka upie Musebeka Mukiporo, na wanasema utaingie nabo unatoka kule unakuya bayakiro bayaramasharakaba, nabo banakubeba tena ndani ya piscine.
Wabatizibwa mu Bukatuliki, n'ogenda oba mu ba Seventh Day oba mu Bakatuliki, nabo ne bakuyingiza, nabo ne bakubatiza. N'ovaayo n'ojja mu boogera ennimi, nabo ne bakuyisaawo
Ah, Yesu Kristo, nabo banakuzamisha, unatoka kule utarudia kwa frère, nabo batakubatiza.
ne bakubatiza nabo. N'ogenda mu bafere, nabo ne bakubatiza.
Utabatiziwa mara ngapi?
Onaanaaba emirundi emeka?
Amina. Utabatiziwa mara ngapi?
Onaabatizibwa emirundi emeka?
Lakini leo sauti kinasema ushuke ndani ya bahari, ndani ya mto, ubatiziwe ubatizo wa kweli na ya mwisho ndani ya ubatizo ya maji, kwa sababu kuna ubatizo mbalimbali.
Naye leero eddoboozi ligamba ka mu nnyanja oba mu obatizibwe okubatizibwa okwa ddala okusembayo okw'amazzi, olw'ensonga nti waliwo okubatiza kungi okw'enjawulo, okubatiza kw'amazzi n'okubatiza okulala okw'enjawulo.
Haleluya! Ubatizo ya maji na maubatizo zingine ziko za tofauti. Haleluya! Sasa kitu yenyewe nilishangaza juu ya hii kitu ya ubatizo hii ya maji, siku tulienda batiza
Ekyanneewuunyisa mu kintu kino eky'okubatiza, lwe twagenda obbatiza
ile busiku, nikakuwa niko nalala, mimi naanza jiuliza Mungu wangu,
ekiro ekyo nali neebase naye nga neebuuza
lakini eske sikufundisha mubaya kusema kwamba watu wasibatiziwe mu maji mengi?
oba saasomeseza ddala bubi abantu okubagamba balina kubatizibwa mu mazzi amangi gokka,
Eske maji mingi au tu ndani ama namna gani?
ddala amazzi amangi gokka oba kiba kitya?
Sasa nikishamaliza kuomba mimi nalala,
Bwe namala okusaba ne neebaka,
mimi naona niko pembeni ya maji ya kabambi yenyewe kuna telemuka.
ne ndaba nga ndi kumpi n'amazzi amangi agakulukuta.
Ile maji ilikuwa yenye sawa mvua imenyesha.
Ago amazzi galinga enkuba etonnye.
Sasa mifereji yote ya maji na iko inabeba buchafu yote ya mwaile mkine inatelemushie wapi?
Kati emyala gyonna egireeta obukyafu nga bikulukusa obukyafu mu mazzi ago, ate n'amazzi ago nago ne gatwala obukyafu obwo bwonna ne bukulukuta bwonna ne bugenda.
Ndani ya ile mai. Kisha na ile mai inabeba ile buchafu yote inatelemuka nayo na iko inaenda. Sasa pale ninaanza sikia sauti inasema, eske huku naona hii buchafu yote, uangalie mzuri, hakuna hata buchafu mwenye itabakia ndani ya hii maji.
Ne ntandika okuwulira eddoboozi, owulira, olaba obukyafu obwo bwonna, olaba tewali bukyafu n'obumu bugenda osigala mu mazzi ago.
Hii maji yao peke iko na uwezo ya kujitakasa na kujisafisha yao peke.
Ago amazzi gokka galina obuyinza obwetukuza n'okwenaaza gokka ne geeyonja.
Hata ikiingizwa ndani buchafu na buchafu ya aina gani, yao peke itajisanctifie.
Obukyafu ne bwe bunaava mu myala ne budda mu mazzi ago, ago gokka gajja kwepurifayinga.
Nikasikia sasa mimi nachanganyikiwa wakati mimi nalalia.
Ne ndaba ne mpulira nga ndi mu confusion.
Haleluya.
Amen.
Eh Bwana, maneno ya Mungu.
Usiende tu na kifua kifua.
Ebintu bya Katonda si bya kwekuba kifuba, noonya okubikkulirwa.
Tafuta ufunuo. Haleluya. Sasa wakati tulienda, karibu papa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unaona bahari, ile bahari iko pale, haiwezi kuweka uchafu.
Olaba ennyanja, ennyanja tesobola okweka obukyafu.
Mamitoni yote inaletaka uchafu inaingiza ndani ya bahari.
Emigga gyonna oba emyala gyonna gireeta obukyafu.
Kesho unakuta bahari inatupa kile uchafu yote nje, inabakia bahari mai propre.
Enkya bw'osanga ennyanja ogisanga ng'emaze okusuula obukyafu outside nesigala ng'eri clean.
Ile ndio sekre yenye iko kwa bahari. Sasa nilikuwa natumika bahari, niliona ile sekre nikashangaa.
Bwe yali akolera eyo yalaba ekintu ekyo ky'oba
Ndio maana ukazamia katikati ya bahari, kesho wanakukutaka nje au pembeni, sababu bahari haiwezi kuweka uchafu.
bw'ofiira awo masekkati g'ennyanja, enkya bakusanga bbali.
Mungu akubariki mtumishi.
Simumupigie kwa mkono papa. Shangilia Bwana. Wewe uyashangilia una Mungu wa ufunuo.
Katonda alina okubikkulirwa okw'amaanyi.
Iko nguvu. Saa yote niko nasema tu Mungu bariki kwanza Mary.
Essaawa zonna ngamba Katonda maama omuweereza omuwe omukisa.
Baba mjakazi. Vile mikono ikinafungua ile makambi yenyewe ilikuwa isha bloqué, mishipa yenyewe ilikuwa isha bloqué.
Emisuwa gyonna egyali gyasibibwa.
Haleluya. Wakati niko nasikia ile vitu, nikasikia mimi nachanganyikiwa ndani yangu.
Buli lwe mpulira ebintu ebyo ne mpulira nga ndi confused.
Na wakati mimi nachanganyikiwa, tunaenda bahari kubatiza.
Naye bwe nabeera confused nga mbuzaabuziddwa ne tugenda mu kubatiza.
Nilionaka muujiza.
Nalaba ekyamagero awo.
Unajua kama mtu ukikuwa anaenda tu wewe kila kenye unaona tu unaona iko kawaida, hautaonaka muujiza.
Omuntu bw'obanga buli kimu okiraba ng'ekya bulijjo, toliraba kyamagero nga buli kimu okiraba normal.
Haleluya. Tuko pembeni biko na batiza, mtumishi na batiza.
Twali kumpi awo ng'omuweereza ali mu kubatiza.
Wakati ilifika karibuni kama mtu watatu wa nne, bahari inaanza tomboka.
Bwe natuuka ng'omuntu owookusatu, ennyanja n'etandika okufuumuuka, ennyanja n'etandika okufuumuuka.
Bahari inaanza kutomboka. Asa mtu mwenyewe alienda naye.
Omuntu gwe baagenze naye,
Wa mwisho mie sawa mtu nikaanza sema basi inaonekana mapepo huyu zinaanza kutombokesha bahari kusudi tuvamie hapa.
nze ng'omuntu ne ŋŋamba, ha, kirabika empewo embi ez'ono zitandise okuyuuguumya ennyanja zitulumbagane.
Mimi naanza pambana na ile mapepo kwa jina la Yesu.
Ne ntandika osaba mu linnya lya Yesu, ezo empewo zonna zivaayo.
Mapepo yake toka toka. Pale pale mimi nasikia sauti inasema kemewa, achana na ile maombi yako.
Awo ne mpulira eddoboozi ne liŋŋamba nti leka okusaba kwo okw'ekisiru.
Kumbuka habari ya kisima cha nini? Cha Bethsaida.
Jjukira ebikwatagana ku kisima Betisayida.
Wakati malaika alikuwa anakuya, alikuwa anachabusha nini?
Malayika bwe yajjanga
Kisima.
yatokosanga ensibuko y'amazzi awo ne nkyusa okusaba, ne ntandika okusaba nga nkyusa essaala.
Pale pale mnaanza geuza, baba chabusha kisima, chabusha kisima. Ai, haleluya. Amina. Mimi mwenyewe nilikuwa nakemea, mimi najikorije, baba chabusha kisima, chabusha kisima.
Nze yali aboggolera empewo ne ntandika okukyusa essaala. Tokosa amazzi Mukama.
Na pale pale uchafu yote ikaanza toka yenyewe ilikuwa katikati ya maji.
Ate mu ssaawa ezo obukyafu bwonna ne butandika okuvaawo wali mu makkati g'amazzi.
Na kuko bashuhuda, samaki zenyewe zilikuwa zimekufa katikati ya bahari, zikaanza kutoka katikati ya bahari, zikakuya pembeni, zikatapikwa.
Ate tuli bajulizi. Ebyennyanja ebyali bifudde wansi mu makkati g'amazzi ne zitandika okuvaayo ne bijja eno ku lukalu ne zijja ne bisesema.
Haleluya. Nikasikia sauti inasema, hii yenyewe kunaona ni uwezo ya kimungu peke yake.
Ne mpulira eddoboozi nga liŋŋamba, ekyo ky'olaba buyinza bwa Bwakatonda.
Hii bahari na mto ni representativite ya Mungu yeye mwenyewe, maana yeye iko na nguvu ya kujitakasa sawa yeye.
Ennyanja no kwegamba birepresentinga obukulu bwa Katonda, kubanga Katonda alina amaanyi okwetukuza nga ye.
Yohane 17
Yokaana 17, John 17,
na mstari wake wa 19 peke yake, ambaye anayepata tusomee.
olunyiriri 19 lwokka alina tusomere.
Kusudi watakaswe vile vile katika kweli.
Olw'ensonga batukuzibwe nabo mu mazima.
Uturudilie tena papa na microphone kwanza.
Na kwa ajili yao ninajitakasa mwenyewe.
Kwa ajili yao nani namtakasa?
Yeye.
Haleluya.
Amen.
Nani anatakasa Kristo?
Yeye.
Yeye mwenyewe, il se sanctifie lui-même. Haleluya. Sasa wakati kinasema mimi niko bahari, mimi najitakasaka. Haleluya. Mimi niko mto, mimi najitakasaka mie mwenyewe.
Kati bw'aba agamba nze ndi mazzi oba ndi nnyanja, yeetukuza ye mwennyini nga bw'olaba ennyanja bwe yeetukuza.
Na anajitakasa kwa ajili ya nani? Haleluya. Kwa ajili ya nani? Dada kuingia leo.
N'eggulu litegeere nti wazadde dda.
Wenye wanaangalia mkamera wanasikia kicheko yako.
Abalala balaba mu kamera ne balaba okuseka kwo.
Ona Sara tu kucheka.
Olaba omuntu okuseka obusesi.
Ilikuwa kicheko ya furaha ikiwa ilikuwa kinapata kamimba. Unaona kamimba mzee.
Saara bwe yaseka, yaseka ky'ataamanya nti yali afunye olubuto
Anasumbuaka sana.
Mazima.
Eske ungali tena na ya kuuliza?
Okyalina by'obuuza?
Bakienda kubatiza mu swimming pool mama,
Bwe bagenda okubatiza mu swimming pool,
piscine ya kunawia.
oba swimming pool gye bawugiramu,
Mama na wewe kukubatizia ndani kweli? Eh? Tachoka kukwambia kweli inabakia kweli na inapita katikati ya nini?
tetugenda kukoowa ffe kukubuulira. Amazima gasigala mazima ate gayita mu muliro.
Andikisha jina yako hapa, iko vya kukusukuma.
Si byakukusindiikiriza oba kukaka ne w'oba omu,
Hata ulikuwa mumoya, tutaenda tu tukupeleke kule kwenye Yesu iko akutakasa.
ffe tujja kukutwala eyo Yesu gy'ali akutukuze.
Mtu akibatizwa ndani ya Kristo na anatakasika maisha yake na ule Kristo ambaye yeye peke anajisanctifiaka, tunageuka le bien-aimé frère ya Jésus.
Omuntu abatizibwa mu Kristo n'atukuzibwa obulamu bwe, ate oyo Kristo eyeewaayo tufuuka omubiri gwe gumu, omubiri gwa Yesu.
Haleluya! Tunakuwa lipasa, tunakuwa bandugu na ule Yesu Kristo.
Tubeera ng'abalongo oba tubeera baluganda ne Yesu.
Haleluya! Na Biblia ndani ya Waebrania sura yake ya 2 na mstari wa 11 iko inashuhudia wazi kwamba yeye anayetakasa na wale wanaotakaswa.
Baebraniya gagamba 2 olunyiriri lwa 11 ajulira mu lwatu nti oyo atukuziddwa n'abo abatukuza.
Haleluya! Huyu mwenye kutakasa hana tena haya ya kuita hao wenyewe walitakaswa kuwa ndugu zake.
Oyo atukuza takyalina kuswala okuyita abo abaatukuzibwa baganda be.
Mwenye anaweza pata tusomee kwa kale kusudi tuwini mwisho.
Afunyewo awo atusomerewo tusobole
Waebrania 2 inasema 11. Waebrania 2:11 nasema, maana mwenye kutakasa nao wenye kutakaswa wote pia wanatoka kwa mmoja.
Waebraniya 2 oyo atukuza n'abo abaatukuzibwa bonna bava eri omu.
Kwa sababu hii hawaoni haya kuwaita ndugu zake.
Olw'ensonga eyo tebalina kuswala kubayita baganda
Amina.
Haleluya.
baabwe.
Wenye kutakasa na wenye kutakaswa wanatoka kwa wangapi?
Oyo atukuza n'abo abatukuziddwa bava eri ani?
Kwa mmoja.
Eri omu.
Na huyu mmoja wenyewe wako wanaongea ndio Mungu.
Ate eri omu ono gwe boogerako ye Katonda.
Mungu ndio mwenye aliordonne Yesu akuye, yeye mwenye kutakasa sanitizer ya ajabu ndio Yesu.
Katonda ye yakkiriza Yesu ajje atukuze, ye sanitizer ey'amaanyi.
Haleluya. Ono na corona kuna chapa watu, lakini shie Bakristo senje tunakunya ile damu ya Yesu Kristo inageuka sanitizer kule na maliza virusi yote ya corona, tunakuwa sawa.
Olaba nga korona ayisaamu abantu, naye ffe buli we tunywa omusaayi gwa Yesu ogwo nga twesanitizinga tujjawo nga tubeera sawa.
Na wale wenye kutakaswa ndio Yesu kinasema wala hakuna hata mmoja mwenye alikuja kwangu isipokuwa aliitwa na nani?
N'abo abaatukuzibwa, Yesu agamba teri n'omu eyajja gye ndi okuggyako nga yayitibwa ani?
Na Papa.
Ne Taata.
Sasa Yesu yeye mwenyewe alitumwa na Papa, na hao wenyewe wanatakaswa walikokotwa na nani?
Yesu ye mwennyini yatumibwa.
Na Papa. Na kwa mwisho wakimaliza kutakaswa, anasema hana haya ya kuita kukuwa banani?
Ku nkomerero abo bonna abaatukuzibwa baatukuzibwa, agamba tewakyali kuswala kubayita baganda baffe, babbulaza.
Ba frère. Ndio maana tutaikala naye ile siku.
Ky'ova olaba tulituula naye ku lunaku olwo.
Haleluya. Usipoteze ile occasion bien aimé.
Tosuula opportunity eyo okutuula wamu naye nga bw'agamba ntuula ku mukono ogwa ddyo ogwa kitange, naffe tunaatuula ku mukono ogwa ddyo
Tutaikala naye kwa jinsi anasema mimi naikala kwa mkono ya kuume na shie pale pale tutaikala kuzabe hivi na ile siku na tuko na kunya kwa ile mvinyo ya matunda ya uzima.
nga tunywa ku muvinnyo ogw'ebibala eby'obulamu.
Na ile matunda ya uzima ndio nani?
Ate ebibala ebyo oba omuvinnyo ogwo y'ani?
Huyu tipe iko nguvu sana. Anajificha ficha tu. Na yeye ndio yote yenye tu kunasoma hapa.
Omuntu ono ye buli kimu, yeekwekakweka mu buli kimu, naye nga ye buli kimu kye tusomako.
Haleluya. Tutatembea naye wazi.
Tunaatambula naye.
Ni mwasa inaisha kama ningeonyesha kishi mimi nitatembeaka naye.
Ekikulu obudde bugenze, naye nandibalaze entambula gye nanditambuddemu.
Kumodolinga kabisa. Nimkamate hata hivi nani kamate hapa hivi.
Mukwate wano naye ankwate wano nga omugole ku mbaga, nange mpulire essanyu okulaba omwagalwa, omwagalwa taata.
Sawa bibi harusi. Na mimi nisikie furaha ya kuona sherii shea ya papa. Oh, vrai garçon mwenye aliumbika.
Omuvubuka olugongofu eyatondebwa.
Ah. Uko nini kwanza?
Gw'oli ku ki ddala?
Upoteze ile occasion juu ya banaume ya bure bure ya hii dunia.
Obuze opportunity eyo olw'abavubuka ab'ekisiru ab'ensi wano.
Utukufu wakati Mungu bakukamate kwanza, nikamate nzo nani hapa mwenye atakuwa mfupi kunizidi.
Baseke oba nkwata ani omumpi ansingako mbalage.
Waku ura. Ah. Haleluya. Furaha ya ile siku
Olunaku, essanyu ly'olunaku olwo simanyi oba
sijui tutailinganisha aje.
Wako.
Shuka ndani ya maji.
Kakkana mu mazzi.
Ingia ndani ya bahari ama ndani ya mto.
Oyingire mu nzizi oba mu nnyanja.
Nilipenda tuzungumze kidogo juu ya ubatizo ya Yesu.
Nandyagadde twogere ku kubatizibwa kwa Yesu.
Ndio kwenye tumalizie.
Tumalirize.
Ubatizo ya Yesu Kristo.
Okubatizibwa kwa Yesu Kristo.
Ndani ya Yohane 3 mstari wa 13 na 17.
Mu Yokaana 3, John 3:13,
Iko nashuhudia kwamba siku zile Yesu alitoka kama Galilaya akashuka kuendea mto Yordani kusudi abatizwe na Yohane Mbatizaji.
Yokaana 3:13, nti mu nnaku ezo Yesu yagguka e Ggaliraaya n'akulukuta ng'agenda eri omugga Yorodaani.
Haleluya. Na wakati iko nashuka kubatizwa, alikutanana na pastere mwenye tunaita pastere ile siku, ama profete wa ile siku, ama mtume wa ile siku, alikuwa ni Jean le Baptiste.
We yagenda okubatizibwa, yasisinkana omusumba w'olunaku olwo oba nnabbi w'olunaku olwo oba omutume w'olunaku olwo, baamuyita Yokaana Omubatiza.
Sasa wakati alifika, Biblia inasema kwamba Yohane akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu anakuja.
We yasanga, Bayibuli egamba nti Yokaana n'agamba, laba omwana endiga wa Katonda aze.
Na mimi mwenyewe mnaniona hapa sistahili.
Nange gwe mulaba essaawa zino sisaanidde.
Kwa mwisho Yohane akamwambia, "Bwana, mimi nastahili kukuya kwako, tena wewe unakuya kwangu?"
Ku nkomerero Yokaana n'agamba, nze nsaanidde, nze agwana okujja gy'oli ate ozze gye ndi?
Yesu akasema haina problem, wewe fanya kazi yako, fanye nini?
Yesu n'agamba tekirinaamu buzibu, gwe kola omulimu gwo, mbatiza.
Unibatize. Haleluya. Sasa nilipenda tujifunze kidogo juu ya hii ubatizo.
Nandyagadde tusome ku kubatiza kuno.
Normalement ubatizo ya Yohane ilikuwa ubatizo ya toba.
Nomala okubatizibwa kwa Yokaana kwali okubatiza kugamba
Ya toba.
okw'ekisonyiwo.
Amina. Balikuwa wanafika kwenye mto,
Bwe baatuukanga ku kubatiza
unafika mbele ya Yohane,
ku mugga owa Yokaana, bw'otuuka no
unaanzana na vyako. Sawa gishi nyemu unaonaka pale kukiti ya matengenezo.
nga bwe mutuuka awo ku ntebe, Katonda ansonyiwe obutamiivu, obwenzi, obubbi n'obulogo.
Mungu anisamee juu ya bulevi, busherati, uzinifu, uongo, bulozi na vitu yote.
Maaso ga Yokaana, bw'omala bw'oti okwenenya, repentance, olwo nga Yokaana akunnyika, nga tosobola kuyingira mu mazzi nga teweejjusizza na kwenenya.
Ukishamaliza kutubu, njoo unaingia mumai. Au kuingia mumai kama huyatubu. Haleluya. Sasa na Yesu naye anakuya mwa ile baptême.
Ne Yesu n'ajja mu kubatiza okwa repentance.
Amina. Kitu kenye kiko kinaingia mkichwa yangu.
Ekyali mu mutwe gwange,
Yesu alikuwa fanya hapa nini?
Yesu yajja kukola ki wano mu kubatiza okw'ekisonyiwo?
Kwa ile baptême ya vile. Juu Biblia inashuhudia kama Yesu ni damu ya kimungu.
Kubanga Bayibuli ejjulira nti Yesu lye omusaayi gw'obwakatonda, ate omusaayi gw'obwakatonda ogutali kibi wano gujja kukolawo ki ogw'okwenenya?
Sasa yeye damu ya kimungu yenyewe haikui dhambi, naye alikuwa tengeneza hapa nini? Alikuwa tubu kwa Yohane nini?
Yajja kwenenya ki owa Yokaana mu kubatiza?
Haleluya. Eske Yesu alikuwa na dhambi ama hapana?
Yesu yalina ekibi oba nedda?
Haleluya. Kama yeye ndo njia ya kweli na uzima, na yeye ndio profete ya baptême yetu kunaongelea, pourquoi ye profete naye alikuya tena aingie mwa hivi vitu vyenye tunaweza ita vitu vya chini chini?
Bw'aba nga y'ekkubo ettuufu ery'amazima, ate nga engero ezo ze tubadde twogerako, ajja atya okuyingira mu bintu bino eby'okusobya okwenenya?
Haleluya. Pengine naona unaweza kuwa unajiuliza,
Oyinza okuba nga naawe olabika weebuuza, naye ekyokuddamu kiri nti mu bulamu bwa Yesu Kristo ebyo byonna bye yakola kwali okusoma, okugamba okuyigiriza, kwali okuyigiriza n'okuyigiriza, lyali kkubo ery'okulaga ekifaananyi ky'Omukristo ky'alina okutambuliramu.
lakini jibu ni kwamba ndani ya maisha ya Yesu Kristo yote yenye alifanya ilikuwa mafundisho. Haleluya. Ilikuwa mafundisho na mafundisho, ilikuwa njia na njia ya kuonesha hali na picha ya Mkristo yenye anastahili kuishi. Ndio maana unasikia Paulo anasema, muniige mimi kama mimi nilivyoiga Kristo.
Ky'ova olaba Pawulo agamba, mumpite nze nga nze bwe nayita Kristo.
Haleluya. Maana yeye akaiga akaishi Kristo, na sisi tumuige yeye.
N'abeera Kristo, naffe tumukoppe, mukoppe nze nga nange bwe nayita Kristo.
Mara moja sisi sote tunakuwa Kristo, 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 ndani ya Kristo, juu ya Kristo, katikati ya Kristo.
Ffenna tubeere mu Kristo, Kristo abune wonna.
Haleluya. Sasa ndani ya hii ubatizo Yohane iko anabatiza ndani ya zile forme zake za kuleta watu wanaingia na wanabatizwa.
Mu kubatiza kuno Yokaana ng'abatiza mu foomu eyo gye yabatizaamu, abantu ne bayingira mu kifaananyi kino.
Ndani ya hii picha yote, mbele Yohane azaliwe, Biblia inashuhudia kama alikuwa ameandaliwa kuwa mwandalizi.
Yokaana nga tannaba kuzaalibwa, Bayibuli ejjulira nti yali yateekebwateekebwa,
Haleluya. Alifanywa kuwa mwandalizi atakayeandaa njia za nani?
yali yateekwateekebwa anaateekateeka ekkubo lya Yesu.
Za Yesu Kristo. Ukisoma ndani ya ile kitabu ya Luka sura yake ni ya kwanza
Bw'osoma mu Luka
15 na 17 iko inashuhudia kile kitu ya kwamba yeye atakuwa na nguvu na hatakunywa mvinyo na atakuja kuandaa, atarudisha roho za watu.
Olunyiriri olwa 15 17, wano nga bajulira ekintu ekyo nti ye ono aliba n'amaanyi ate talinywa muvinyo oba wayini, alijja okuteekateeka, alikomyawo emyoyo gy'abantu.
Haleluya! Sasa Yohane kupata hii ubatizo ilikuwa juu ya hii autorité, juu ya kuprépare njia ya Yesu Kristo.
Yokaana okufuna okubatiza kuno yali yajja okuteekateeka ekkubo lya Yesu.
Haleluya! Na ukisoma ndani ya Jean 3:28 iko anashuhudia Yohana 3:28 28 iko anashuhudia kwamba haiko mie njo Masiha, lakini mimi nilitumwa ili kuandaa njia ya nani?
Ate bw'osoma mu Yokaana 3 ng'ajulira Yokaana 3:28 ng'ajulira nti si nze Masiya, naye nze natumibwa okuteekateeka ekkubo lya Masiya oba oyo alijja.
Ya Masia kwenye atapita. Haleluya, amina. Akashuhudia wazi kwamba yeye ndio haiko Kristo, haiko Masia, lakini yeye ametumwa kuandaa njia mbele ya ule Masia.
N'ajulira bulungi nti ye teyali mu Kristo, naye yajja okuteekateeka ekkubo ly'oyo Masiya.
Haleluya!
Oba
Ni kusema sasa
kigambibwa nti
hii vitu vyenye Yesu alifanya kukuya mbele ya huyu Yohane amubatize, haikukuwa vitu vyenye vilikuwa vya kimwili, lakini ilikuwa mambo yenyewe ilikuwa prophétique tangu ndani ya unabii, ilimubidi ifanyike vile vile.
ebintu bino Yesu bye yakola okujja mu maaso ga Yokaana tebyali bintu bya mubiri, byali ebintu eby'obunnabbi ebyayogerebwa mu bunnabbi. Kyali kyetaaga oba kyali kyetaagisibwa okukolebwa bwe kityo.
Haleluya, haleluya! Hii maisha ya hawa watu wawili, Yohane pamoja na Yesu, inanifataka kunibomola akili, mimi nakosa kama kweli njo nini na nani njo nini, juu batu bawili wenye biko très puissant, mais ukiona macomportement kwa kitu biko wanajicomporter mwingine fasi ya mwingine, wewe peke unaanza jiuliza nani njo nani.
Obulamu buno Yokaana Omubatiza wamu ne Yesu bituuka okunnyingira mu bwongo ne bindeetera okwebuuza abantu abali ab'amaanyi, ono nga yeeyisa ng'oli, nga naawe oyinza okwebuuza ani yani, ani yani.
Amina. Kizuri hawa watu wanaachiana njia waziwazi.
Ekirungi ky'abantu bano nga beerekera ekkubo mu lwatu.
Haleluya. Yesu kubatizwa na huyu Yohana Mbatizaji
Yesu mu kubatiza nga Yokaana yamubatiza, kyali kitegeeza nti ayite mu kkubo eryo, kuba ekkubo eryo lye lyali lyateekebwateekebwa ku lulwe.
ilikuwa inamaanisha apitie ile njia, kwa sababu ile njia ndio yenye ilikuwa imetayarishiwa juu yake. Iko sawa ba président, unaona akitaka enda muinchi ingine anaanzaka tuma kule mtu wake mwaminifu aende angalie, amtayarishie na angalie nchi kama eske condition hakuna barebelles babataka benye banaweza muattaquer kumuua ama akipata fuite d'information kama hapana, usikuye pale pale, hata kama alikuwa wa kuenda anabibadilisha.
Kiringa pulezidenti bw'omulaba ng'agenda mu nsi endala, asooka n'atumayo omuntu omubaka amuteekereteekere, alabe nga embeera gy'anaatuukamu tewali bayinza kumulumbaganya oba okumutta. Bw'afuna feedback nti eyo togendayo kafu, awo wennyini ne bw'aba ng'abadde wagenda abisazaamu.
Sasa huyu Yohane alikuwa mwandalizi wa Yesu Kristo.
Kati Yokaana yali muteesiteesi wa Yesu.
Haleluya! Na ukisikia mzuri, Yohane yeye mwenyewe wakati iko nazungumza juu ya huyu Yesu, mpaka na wewe peke unaishiwa.
Bw'owulira obulungi Yokaana ye mwennyini ng'ayogera ku Yesu, mutuufu naye kikuggwako.
Ninasema forme ya kwanza ya kubatizwa ya Yesu ndani ya mbele ya Yohane, kwa sababu ilikuwa njia yake, ilimbidi apite pale, sababu ilikuwa barabara yake.
Mu foomu esooka ey'okubatiza eya Yesu maaso ga Yokaana, olw'ensonga nti lyali kkubo lya Yesu, kyali kyali kimukakatako okuyita mu kkubo eryo.
Haleluya! Forme ya pili, Yesu kubatizwa na Yohane ilikuwa picha ya kujishusha.
Ekyokubiri, Yesu okubatizibwa ne Yokaana kyali ekifaananyi ky'okwekkakkanya.
Unaanza lala wewe.
Otandise okwebaka.
Picha ya kunyenyekea, picha ya kujiacha.
Kyali ekifaananyi ky'okukkakkana, ekifaananyi ky'okwereka.
Ai.
Wulira ebintu Yokaana by'ayogera mu Yokaana 3.
Ndani ya Mathayo 3:14.
Kweli mimi ninawabatiza ninyi kwa maji hata toba, lakini yeye anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na sistahili hata kuchukua viatu vyake.
Amazima nze mbabatiza mmwe mu mazzi muwange okwenenya, naye ono anajja alina amaanyi okusinga nze, ate sisaanidde yadde okukwata ku ngatto ze.
Aha.
Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Y'anaababatiza mu Mwoyo Omutukuvu ne ku muliro.
Amen.
Pepeto lake ni katika mkono wake, naye
Amen.
Empekuuku ze anaatukuza nnyo.
atasafisha sana kiwanja chake.
Acha pale.
Amina.
Haleluya. Kitu yenyewe niko nasema yenyewe nanivuruga kwa watu wawili.
Ekintu kye njogedde ekibuzaabuza ku bantu bano